Amefariki baada ya kuripotiwa kupotea Jumapili jioni katika kijiji cha Mwenzang'ombe, kaunti ya Kilifi, tukio ambalo limelazimu kundi la vuguvugu la vijana wa pwani kujitokeza na kulaani tukio hilo. Familia yake sasa inadai haki, huku wakazi wakitoa wito wa mabadiliko ya kijamii na kiusalama, huku uchunguzi ukiendelea. Susan Locho ameandaa taarifa hii.
Ni huzuni katika eneo la Mwenzang'ombe, kaunti ya Kilifi. Keziah Matuki mwenye umri wa miaka 7 alitoweka nyumbani kwao Jumapili jioni na kupotea bila kufahamika alikoenda.
But jana hatukubisha vizuri kwa sababu watu ilikuwa ni usiku, saa 5, saa 6, saa 7, mtu atashangaa mbona mnambishia usiku. So we were supposed to do it asubuhi.
Juhudi za kumtafuta usiku kucha ziliambulia patupu. Asubuhi iliyofuata, matumaini yakageuka kuwa majonzi baada ya mwili wake kupatikana.
Amekuwa hapo, amenyeshewa usiku mzima. Amenyeshewa the whole night.
She's the only kid we have. We sacrifice a lot. We sacrifice our lives for.
Ripoti ya kitabibu inaonyesha kuwa aliaga dunia kufuatia kushambuliwa kikatili, huku dalili zikionyesha alijaribu kujitetea.
Ile postmortem report tukaweza kupata kwamba yule mtoto aliweza kuvunjwa shingo, alafu akafanyiwa zinaa na huyo culprit.
Familia yake sasa inatafuta haki, ikitaka waliohusika kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Tusaidiane sisi wote na information yoyote ili tuweze kushika hawa wahalifu kwa haraka.
Wakati huo huo, vijana wa pwani wamejitokeza kulaani tukio hilo, wakisisitiza umuhimu wa kuimarisha usalama wa watoto katika jamii.
Security is another pressing concern that must be addressed urgently. Our brothers and sisters continue to suffer at the hands of criminal gangs in both urban and rural areas.
Pia wametoa wito wa kushughulikiwa kwa changamoto za maendeleo katika eneo hilo, zikiwemo upatikanaji wa huduma za afya, maji safi na usalama wa kudumu. Kwa sasa, jamii inasubiri majibu na matumaini kwamba haki itatendeka. Susan Locho, TV47.
Kwingine.